Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu pendwa kabisa wa BeaTV. Kala bwana, tunakukaribisha kwa mara nyingine bwana kwenye channel yako pendwa kabisa, channel ya BeaTV, channel ambayo inakupa updates, habari mbalimbali za kimichezo na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia makala ya kimichezo. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu huu wa dirisha dogo la usajili. Kama tunavyojua kwamba dirisha dogo la usajili tayari limefunguliwa, ambapo lilifungwa tarehe 15 mwezi huu wa 12 na litafungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Young Africans wapo kasi kweli kweli na wapo speed kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora na wachezaji ambao ni tishio kweli kweli, ili waje kuongeza nguvu bora kabisa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV, ni kusia unikuombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini na lakini pia kubonyeza notification kila ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. Bwana, kabla yote ni kwamba tayari beti janja kabisa, beti ya Wasafi Beti tayari imetambulisha Bumka na Jackpot msimu huu wa Christmas, au sio bwana? Shinda simu janja kabisa, simu za smartphone, lakini pia pamoja na t-shirt kali kutoka Wasafi Beti. Kushinda ni rahisi kabisa, bashiri michezo ya Bumka Jackpot, lakini pia daa kwa dau la shilingi 1000 tu, ili utakuwa umekamilisha, umeshakamilisha tayari nafasi ya kushinda mazawadi kem kem kutoka Wasafi Bet. Je, beti ya kijanja kweli kweli bwana. Baada ya Young Africans kumkosa aliyekuwa baada ya kumkosa Lameck Lawi beki wa kati wa Coastal Union kwenye dirisha hili dogo la usajili, sasa Young Africans imeona sio kulaza damu muda huu, sio wa kulala, ni kuhakikisha wanatafuta mchezaji ambaye ni mzuri kweli kweli aje kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi, yani mlinzi wa kati katika eneo la ulinzi. Sasa Young Africans imeamua kukwea pipa mpaka katika kikosi cha Fountain Gate ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League, na huyo sio mwingine ni Laurian Makame kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili baada ya kumkosa Lameck Lawi, beki kisiki kweli kweli, kijana mdogo kweli kweli mwenye umri wa miaka 20, baada ya kumkosa Young Africans sasa imeamua kuamkia sasa kwa kijana mwenye umri wa miaka 22, na huyo sio mwingine ni team captain wa Fountain Gate Laurian Makame. Ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa mlinzi wa kati Laurian Makame mwenye umri wa miaka 22 kutoka Fountain Gate, au sio bwana? Young Africans wanapambana kukamilisha dili la beki huyo, wakati Laurian Makame kwa wakati ili kuimarisha kikosi chao katika dirisha hili dogo la uhamisho, yani dirisha hili dogo la usajili. This process ongoing though so that he can sign all contractual papers. Bwana, muda wote kuanzia hivi sasa mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na nguvu kubwa Young Africans wameiwekeza kweli kweli kuhakikisha mwamba huyo anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na kuja kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi wakati kutokana na Dar es Salaam Young Africans kama Ibrahim Abdullah Ibra Bacca akikosekana, basi Young Africans inapata changamoto kubwa sana na mlinzi wa kati. Hivyo Young Africans imeamua kukwea pipa mpaka kwenye klabu ya Fountain Gate ili waweze kunasa saini yake, na mambo of course yanakwenda vizuri kweli kweli kutokana na Dar es Salaam Young Africans wanataka kufanya mabadilishano ya wachezaji wawili kwa kwenda kwa mkopo katika kikosi cha Fountain Gate na mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na Young Africans ipo kwenye mkakati kuhakikisha mwamba huyo anasaini mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni Laurian Makame mwenye umri wa miaka 22. Muda wowote kuanzia hivi sasa mambo yatakwenda vizuri. Muda wowote kuanzia hivi sasa mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bwana, taarifa nyingine ni kwamba hayawi hayawi hatimaye sasa yamekuwa, hatimaye sasa yamejiri. Ni nani huyu? Ni Havis Osete kutoka Congo Brazzaville, raia wa Congo Brazzaville, mwamba ambaye anakipiga katika kikosi cha Saint Eloi Lupopo ambaye anashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo, na huyo sio mwingine ni mwamba huyo hapa ambaye anaitwa Javier Osètè ambaye ana umri wa miaka 25. Young Africans mara ya kwanza walituma ofa ya dola 150,000 ambayo ni sawa na milioni 300, na ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi au kikosi cha Saint Eloi Lupopo aweze kumwachilia mwamba huyo na kutoa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini Saint Eloi Lupopo wakawaambia wananchi, sisi tunataka dola 175,000, yani Young Africans iongezee dola 25 ili iweze kufika dola 175,000 ambayo itakuwa ni milioni 400 na ushee, ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni hivi, wananchi wamekubali kulipa dola 175,000 ili mwamba huyo aweze kutua rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hatimaye mambo yamefika, hatimaye mambo yamekuwa, kutokana na performance yake kubwa sana ambaye amekuwa akionyesha akiwa uwanjani, kutokana na ubora wake mkubwa sana ambao amekuwa akionyesha akiwa katikati ya dimba. Wengine wamekuwa wakimuita kwenye ligi kuu ya DRC ya Congo, mashabiki wa Saint Eloi Lupopo wamekuwa wakimuita waziri wa nishati na mawasiliano. Sasa ni hivi, waziri wa nishati na mawasiliano kutoka Saint Eloi Lupopo Javier Osètè kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans wapo moto kweli kweli, Young Africans wapo speed kweli kweli, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha wanasajili wachezaji wanabao wana performance kubwa na bora kweli kweli, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambao mpaka hivi sasa wamepoteza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini pia na MC Alger. Sasa ni Young Africans kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi katika michuano mbalimbali, hasa katika michuano ya kimataifa, michuano ya ligi ya mabingwa. Sasa ni Javier Osètè kuja kusaidizana na Dr. Khalid Aucho. Pengine tunaweza kusema kwamba huyu ndiye mbadala wa Dr. Khalid Aucho na huyu ndiye mchezaji tegemezi kabisa katika kikosi cha timu ya taifa ya Congo Brazzaville kutokana na performance yake kubwa na bora sana ambayo amekuwa akionyesha na utulivu wake mkubwa sana ambao amekuwa akionyesha katika eneo la kati, katika dimba la kati. Ni sasa waziri wa maji, I mean waziri wa nishati na mawasiliano kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Dola 175,000 ambayo ni sawa na milioni 456 zimetumika kuhakikisha mwamba huyo anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa NBC Premier League msimu 2023-24, mabingwa mara zote katika NBC katika ligi kuu soka Tanzania bara. Saint Eloi Lupopo imeamua kumwachilia mchezaji huyo kwa dola 175,000 ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na Young Africans ikiongozwa na Engineer Hersi Said, rais wa viwango kweli kweli, atahakikisha amepanga kuhakikisha mwamba huyo anasaini mkataba wa miaka miwili ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia ubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi.